Sasa umesikia? Yaani kadi nyekundu hatokei tu Arajiga nyumbani kwake akaenda kumpa mtu kadi. Umeelewa sijui? Yaani akurupuki tu ametoka nyumbani kaenda kumkuta pale Bacca kampa kadi nyekundu, hakuna. Kuna kazi imefanyika na mpira una sheria. Umeelewa? Yaani mpira watu hawakurupuki tu kuja kuucheza. Mpira una sheria zake. Au sio bwana? Japo kwa sheria za soka haziwezi kuvunjwa. Kwenye kanuni huku ndo watu wanazivunja kila siku. Kuna mechi haijachezwa mpaka leo. Yaani miongoni mwa dabi ndefu kuwahi kutokea duniani ni pamoja na dabi ambayo haijachezwa mpaka leo. Leo tunaenda kutimiza mwezi sasa mechi haijachezwa. Au sio? Lakini mijadala ya mechi inaendelea. Kwa hiyo ndio mechi ya mdefu ambayo imewahi kuvunja rekodi.
Ndio.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo kila kitu kina sheria na kanuni. Kanuni kibongo bongo wao wanaweza kuzivunja ila sheria hazivunjiki. Kati ya sheria ambayo haivunjiki ni pamoja kwamba ukifanya mambo ya kipuuzi kwenye mpira, wewe umeme utachezea tu. Kwa hiyo Bacca alikutana na watu ambao wako fiti zaidi yake, alikutana na watu ambao kuna timing nzuri ya boli kuliko yeye. Kwa hiyo aliyomkuta amejitakia mwenyewe, na wanasema mwenye kilanga apewi pole. Kwa hiyo kwa sababu mwenye kilanga apewi pole, yeye mwache endelee kufanya michongo yake, na leo akifanya mambo ya kipuuzi anakula watu. Yani shoti zitaendelea kama watu wacheza mpira ambao unaeleweka. Na leo kuna mafuriko mengi sana yanakuja. Maadamu Aucho hayupo, mimi sioni mtu akuzuia mafuriko ambayo anatoa ya zaidi. Pasi za ya zaidi sijui atazuia nani. Leo kati ya mtu ambaye ataenda kwa mchacheche ambaye haeleweki leo kuna surprise nyingine inaenda kutokea. Idi Selemani.